Hawaoni kama hilo ni tatizo katika uchumi wa nchi. Zamani kabla ya mifumo ya kisimu walikuwa wanapandisha bia kila mwaka, sababu kodi yao walikuwa wanapata kwenye bia.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia population ya watu ambao wanaongezeka barabarani bila kazi. Sasa hivi kuna aina tatu ya jobless. Kuna jobless wanaojua English, wataondoka kutoka vizuri asubuhi, hawatakosa bando, lakini hawana kazi kwa sababu hawana guarantee kila mwisho wa mwezi I can do what.
Maskini. Ndio.
Kuna jobless wale maskini kabisa wako mitaani, alafu kuna watu wanaitwa machinga ama bodaboda. Hawa ni jobless hawa.
Lakini wanajishughulisha.
Umachinga kazi. Hawa ni jobless, lakini kwa sababu gani? Kipato wanachokipata kutokana na kazi zao afford wao kuwa angalau na maisha average, hata ya kula milo mitatu tu kwa unafuu.
Ndio.
Watu wanaishi maisha ya kimaskini sana Tanzania.
Ndio.
Bodaboda, mimi nilijaribu kutaka kufungua kuwa na bodaboda, kwamba na bodaboda niwagawie vijana, alafu wao wananipa kila wiki pesa.
Ndio.
The maximum they can, wanaweza wakapata kwa siku ni shilingi 7,000.
Maskini.
Sukari kilo moja ni 2,000 sijui 500.
Sasa watagawa nini hapo?
7,000. 7,000 kwa wiki, kwa maanake kwa mwezi bodaboda afanye kazi usiku na mchana, anaweza akaweka shilingi 100,000 ama 80,000. Analipa nyumba shilingi ngapi? Analipa umeme shilingi ngapi? Analipa maji shilingi ngapi? Ndio maana nasema tungekuwa na watu serious wa intelligence wangeona threat ya riots na civil war in the near future, kwa sababu watu wenye njaa wanazidi kuongezeka barabarani.
Ndio.
Sasa wakati haya yanafanyika, kuna issue ya climate change.
Ndio.
I mean, zamani mimi nikiwa mdogo kuna mito Arusha ilikuwa inapitisha maji, I mean, 24/7 na ilikuwa inaua watu kwa mafuriko hata katikati ya kiangazi. Climate change inakwenda kusababisha, nani anafikiria na kwenye kabineti hiyo ni nani amekaa chini akataka issue ya climate kama issue ambayo itaharibu uchumi wa dunia na uchumi wa Tanzania serious in the near future, kwa sababu population ya Tanzania inaongezeka, lakini hali ya kilimo tulichokuwa tumezoea cha mvua kinapungua.
Ndio.
Maana yake katika miaka michache inayokuja chakula Tanzania kitakuwa bei ghali. Unga kilo moja Tanzania utauzwa kama unga kilo moja Walmart Marekani wa mahindi.
Ndio.
Nani anaona hivyo?
He.
Haya mambo yote intelligence ingekuwa haifikirii uchaguzi, inafikiria generation inayokuja. Maana yake wangefanya harmonization ya thinking kwenye mambo kadhaa, kuanza kutengeneza uchumi uchumi ambao utakuwa ni uchumi endelevu. Angalia social service ya Tanzania, Maria. Mahali ambako serikali inaajiri watu wengi duniani huwa ni kwenye social services, kwenye ustawi wa jamii, watu wanaodili na watu ambao ni disabled au madepartment imarishwe, serikali kufund baadhi ya NGOs zinazodili na mambo ya labda na watu ambao wako addicted kwenye mambo ya drugs.
Ndio. Ndio. Ndio.
Serikali itoe fund labda kwa ajili ya kusafisha miji, serikali itoe halmashauri labda kwa ajili ya paki za mjini.
Ndio.
Sasa nchi kama Dar es Salaam hakuna paki, Arusha hakuna paki.
Ndio.
Kwa hiyo hata vile, I mean, hata zile daily activities za social ambazo zina offer social services kwa wananchi ambazo zingeweza kupeleka human resources na au human resources wangepata pesa, hakuna nchi nzima. Kwa halmashauri zote nchi nzima Tanzania zina behave kama capitalist wa kukusanya pesa, kama shirika la kukusanya pesa na sio taasisi za kutoa huduma na kutoa service katika society, ambao wakiwa kimsingi wamepata hela nyingi sana.
Kabisa.
Sasa leo ukiangalia infrastructure system ilivyo Tanzania, miundombinu, unaona hiyo Dar es Salaam, hiyo Dar es Salaam, hiyo Dar es Salaam, hiyo ni Mungu tu. Hiyo Dar es Salaam kuna siku itazama.
Ndio.
Kwa kuna biashara nyingi zinashindikana, kuna mambo mengi yanashindikana, na kwa sababu wamekosa njia sahihi ya kuwaza juu ya future ya watu, wameruhusu kila mtu awe barabarani, awe machinga. Na ukiona wanajitambia nini? Nasema jamani, tuna rasilimali nyingi sana, tuna madini. Mimi niliona kwenye Citizen. Sasa sijui kama niliona sasa.
Ndio.
Gesi, I mean, gesi ya Tanzania hiyo inahusisiwa kwamba gesi ni rasilimali yetu. Wakiextract yote. Sikumbuki niliona wapi, na Albasabiti anafanya fanya nafikiri sana analysis ya mambo ya mambo ya madini.
Ndio.
Uki extract gesi yote yote, uki extract gesi yote haiwezi kufikia dola bilioni 5 ya Tanzania ama dola bilioni 10 ya Tanzania ama dola bilioni 20 ya Tanzania, dola bilioni 20 ya Marekani.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano,
Maria, if I can clarify that, Maria, just for a minute.
Yes.
Yes sir.
Yeah.
Yeah, tukumbuke gesi tunaozalisha saa hizi ni gesi ambayo iko tunaita onshore. Kama hii gesi ya Songo Songo na Mnazi Bay ni gesi ambayo iko onshore. My goodness. Onshore kwa maana sio ndani ya bahari.
Yeah, iko nchi kavu.
Like nchi kavu ndio, lakini gesi kubwa ambayo ndio inategemewa kubadilisha Tanzania kama factor zote zitakuwa kama zinavyotarajiwa ni ile gesi kubwa ambayo iko onshore ndani ya kina kikubwa cha bahari ambayo ni karibu 53 trillion cubic meters ambayo inatufanya sisi kuwa ni nchi ya pili baada ya Mozambique. Lakini kwa ile gesi ya kubwa ya baharini hizo figure alizotaja Lema sio sawa, ni ndogo sana.
Inaweza ikagharimu kama kiasi gani? Yaani nataka sitaki value ya cubic, nataka value ya cash.
Ya kwa hii gesi ambayo ni ya onshore, kama of course hizi soko kama mnavyofahamu kwamba sekta ya mafuta na gesi inaporomoka, kushuka na kupanda. I don't have the numbers, lakini you're talking about 53 trillion cubic meters, ni zaidi, inaweza ikawa hata ni zaidi ya $30 billion. So I don't know where Lema got the numbers. Labda Lema alipata numbers za gesi ya onshore, sio ile ya offshore.
Nafikiri kwenye niliona kwenye season ambao yani nataka hiyo ya offshore itakuwa kiasi gani? Yani kama tuta extract gesi yote
I don't know.
It's going to be more.
leo.
Yani unasema
It's going to be more. I don't have the right numbers, Lema, lakini it's going to be more.
Yani kwa mfano hii ambayo sasa tuna deal nayo inaweza ikawa how much? If yeah, yani kama tuna extract na kuuza leo.
Hii tunao deal nayo haiwezi kufika even $10 billion, haiwezi kufika. Hii ya onshore ni sio nyingi.
Oh. Okay, haiwezi kufika sasa Maria, okay, point yangu inakuja hivi.
Kwa hiyo nadhani ndio hiyo ulikuwa na refer.
Yes, nafikiri ndio nimeona kwenye Citizen hiyo. Nafikiri alikuwa anaongea Jamal, kitu kama hicho.
Ndio.
Sasa kama 10 billion USD ni kelele ambazo tunafikiri gesi itasaidia maisha, yani rasilimali zitasaidia maisha ya binadamu. Kwa ukichukua dhahabu, ukachukua gesi, ukachukua na vitu vyote, sasa sijajua wala sina mahesabu, lakini twende tu kwenye gesi ambayo inaonekana ni very fundamental issue.
Yes.
Meaning,
Inaongelewa ongelewa sana.
Yeah, ukiangalia kwa mfano, na hiyo ni rasilimali, ni commodities, ni rasilimali, sio? Angalia kwa mfano kwenye upande wa tech.
Ndio.
Angalia evolution tu ya magari ya kutoka kwenye magari ya kutumia mafuta kwenda kwenye magari ya kutumia umeme.
Ndio.
Angalia escalation ya utajiri wa Elon Musk. Leo anatamkwa na Forbes kama mtu ambaye anamiliki utajiri wa 300 billion. Sasa inakuambia nini?
Ndio.
Inakuambia kwamba hata utajiri ama I mean, hata wealth, utajiri wa ulimwengu una shift kutoka kwenye commodity na natural resources kwenda kwenye technology.
Yes. Na intellectual properties, yeah.
Je, Na intellectual property. Sawa. Sasa ikiwa ni hivyo, je, Tanzania ni intelligence ipi ama ni kabineti ipi inaona dunia katika engo hiyo? Nimeona mimi Switzerland, nafikiri Switzerland ama ni wapi, nafikiri Sabiti anaweza akawa anajua zaidi. Actually wanatengeneza diamond. Wanatengeneza diamond, industrial diamond ambayo itakuwa na clarity na quality kama diamond inayochimbwa ardhini. Kwa hiyo manake in the near future hivi vitu vinavyoitwa rasilimali vinaweza vikaondolewa na teknolojia.
Yeah, na visiwe vina thamani sawa.
Unatakiwa uwe na Umeona? Unatakiwa uwe na intelligence ambayo inaweza ikapredict future miaka 50, miaka 100 inayokuja. Je, hizi rasilimali zeo tunazosema ni msaada katika miaka inayokuja zitakuwa msaada? Angalia vita ya climate change.
Mhm.
Hata
Lema, labda niseme jambo moja hapo.
Nani nani? Ah, Ehe.
Ndio.
50% ya diamond inayovaliwa duniani kwa sasa ni diamond ya kutengeneza. Nafikiri Thabiti analijua hilo. Tuliwahi kuchati kipindi fulani kuhusu hilo jambo na kwenye hotuba fulani ya kwangu kama waziri kivuli wa nishati na madini nilizungumza kuhusu hilo jambo kwamba 50% Ya diamond inayovaliwa duniani kwa sasa sio ya kuchimba, sio natural ile ya kuchimba, ni diamond ya kutengeneza, kwa sababu imeonekana ina quality nzuri zaidi kuliko hii ya asili.
Ni kweli, ya.
Asante sana brother, asante sana.
Lakini kuna jambo moja nitaka kusema kwamba hii gesi inaweza kuondoa nchi yetu kwenye umaskini kabisa, inawezekana, lakini kwa uongozi upi? Leo wa Nigeria wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wana mafuta hawana mafuta. Leo Angola kumejaa umaskini kwa sababu ya viongozi wa aina hii tulionao Afrika, ambao hata tukiwapa hiyo gesi hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu kama sisi tuna Tanzanite peke yetu duniani hatuwezi kufanya chochote. Na mimi sifikirii hata wazungumzie kuhusu mambo makubwa, wazungumzie tu kuhusu wao kushindwa kuinvest kwenye agriculture ambayo kesho yake inaweza ikawafanya Watanzania wote wakawa matajiri. Kwa hiyo usitishike na kitu chochote kwamba gesi si nini, watasaini mikataba ya hovyo kama Watanzania hawatakuwa na uwezo wa kuwasimamia ili hiyo mikataba iwasaidie kuwaondoa kwenye umaskini. Wataturudisha kule kule kwenye buzwagi, wataturudisha kule kule walikokuwa wanafanya wakina nani yule aliyechukua begi akaenda kusaini mkataba kule Ulaya. Tutarudi kule kule kwa kina Karamagi.
Karam.
Na asante sana Heche, nashukuru sana. Na angalia 50% ya diamond sasa hivi ni industrial, sio?
Ndio.
Maanake ni nini? Maanake watu wameanza kutafuta alternative ya rasilimali, umeelewa?
Ndio.
Kwa njia ya teknolojia. Tech imeshift thinking ya dunia. Zamani ulikuwa unahitaji ukifika Dar ulikuwa unahitaji kujuana na driver taxi. Now you need Uber, unahitaji application. Zamani ulikuwa unahitaji kujuana na manager wa hoteli kupata room nzuri Dar es Salaam ama wherever in the world. Now unahitaji kuwa na app ya hoteli na BNB.
Ndio.
Kwa dunia imeshift, na ukienda mfano kwenye stocks market ama ukienda Forbes ukaangalia mafanikio yote makubwa duniani sasa hivi ya matajiri wote ni tech.